Mtazamaji, kama tulivyokuahidi ni kwamba ni wajibu wetu sisi kama NTV kupiga darubini katika kaunti zote ili kupokea rambirambi zenu kwake Raila Odinga. Na kwa sasa mtazamaji wangu, niruhusu nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa aliko mwanahabari wetu Kevin Mutai. Kumbuka kwamba Pwani imekuwa ni mojawapo ya zile ngome kuu za chama cha ODM. Raila Odinga alipendwa sana Pwani. Sitaki kuandika kwa mate ilhali wino anao Kevin Mutai. Kevin, ni wajibu wako sasa.
Naam, shukran Frida. Kwa hakika wakazi kumamia waliweza kujitokeza kwa wingi mwambao wa pwani kuomboleza kifo cha kinara huyo wa ODM Raila Odinga. Wanamtaja kama nyota aliyeng'aa kwa maisha ya Mkenya wa kawaida na hata kiongozi aliyeleta usawa na kupigania demokrasia ya taifa hili. Wanasema kifo chake kimewacha pengo ambalo halitazibwa hivi karibuni. Tazama. Wakazi wa Bangladesh kaunti Mombasa walijitokeza kumwomboleza Raila Odinga kama kiongozi waliyempenda kwa dhati. Wanasema mchango wake kisiasa kupitia chama cha ODM ulikuwa wa kuaminika na kuunganisha Wakenya pasi na misingi ya kikabila.
Yeye ndiye alikuwa kama mshauri katika chama na yeye pia ndiye alikuwa ameunganisha chama. Lakini naomba tafadhali wanachama, viongozi, mfuate ile nyayo za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Baba namkumbuka kama kiongozi mwema sana, na asipokuwa baba sioni kama tutapiga kura tena kwa hii nchi yetu. Bila baba ndiye alikuwa anatupatia mwelekezo mzuri kwenye nchi.
Alikuwa na roho nzito kwa sababu amenyang'anywa mara nne, lakini anatuliza nchi, lakini wale watu hawamjui wamemtukana sana.
Tafadhali serikali, kama magavana wetu watoe mabasi ya kutuchukua kutupeleka kwa mazishi yake. Ombi la kwanza. La pili, Ruto, make sure umeweka kalenda bana, siku ya kusherekea kumbukumbu za Raila katika kalenda.
Na huko Kilifi wakazi walifurika barabarani. Wanasema walimtegemea kama kiongozi mwenye kutetea wanyonge katika jamii, wakiwataka Wakenya kuwa na utulivu wakati huu wa msiba na kuwa kitu kimoja kama heshima kwa kiongozi huyo.
Raila is not there, but the spirit of Raila Amolo Odinga will never rest.
Baba alikuwa anajulikana kama tinga. Nyinyi mnajua tinga ndio inalima, inapanda na inavuna. Inamaanisha Kenya kweli tumebaki na njaa kubwa. Kwa hivyo turudi kwa Mungu, tumuombe atupatie mwelekeo na atupatie mwingine kama Raila Amolo Odinga.
Baba, umetutoa mbali. Baba, wewe ni mtetezi wa wanyonge kama sisi. Umetuacha na nani sisi wanyonge hapa Kilifi baba?
Tutashikana, tutasimama imara, tutakuwa kitu kimoja. Tunaomba tu kuwe na amani katika ulimwengu, tukuwe na amani katika Kenya yetu na tuwe na amani ndani ya hii Kilifi County.
Kifo chake kimekuwa pigo kubwa kwa jamii hiyo ambayo kwa zaidi ya miaka 20 wamemuunga mkono kinara huyo wa ODM na kuifanya pwani kuwa ngome ya chama hicho.
Tulikupenda baba yetu, lakini Mungu alikupenda zaidi. Msalimie Ngala, msalimie Karisa Maitha, msalimie Mekatilili wa Menza, kama watu huonana huko.
Na huko Malindi wakazi walisalia na mshangao baada ya kupata taarifa kuhusu kifo cha Odinga. Wanamkumbuka kwa mchango wake wa kidemokrasia, wakisema amewacha pengo kubwa la kisiasa ambalo halitazibwa hivi karibuni.
Mzee hakukuwa ni mtu ana chuki ama kitu, amefanya na rais wote Kenya. Hakuna rais atasema ati oh, mzee alibagua ama alifanya vipi. Alifanya wote. Kama walikuwa walishaenda mashindano ya kisiasa, mzee alikuwa anasema tushikane mkono, tusaidiane, tuendeleze nchi.
Kuna watu wengi sana walikuwa wamebebwa na huyu mzee, na nafikiria kwa sasa hivi ni kwamba wanahitajika kusimama kwa miguu yao wenyewe, na sisi wa Kenya kama Wakenya tukue makini sana kujaribu kuangalia ni nani ambaye tutamweka kama kiongozi wa upinzani.
Wanamshukuru kwa mchango wake wa katiba mwaka 2010 wakifurahia ugatuzi.
Ile mambo alianza tutakuwa nayo milele na milele. Tunakumbuka amepigania devolution, na hii devolution ndio powerhouse.
Kulingana na msukumo wake wakati akiwa prime minister, alisukuma mpaka tukawa na katiba mpya ikatupatia mambo ya county government ambayo saa hii Kidogo tunajivunia.
Kifo chake kimekuwa na uzito mkubwa ukanda wa Pwani. Kevin Mutai, NTV, kutoka Mombasa.